Pombe zote unakuta ni sisi tumebai na sijalipa nyumba. Hebu kwanza nipigie landlord kwanza.
Hapa tunalala.
Asinifungie nyumba kesho na nimenunua pombe.
Tunalala mtaro. Si lazima tulale kwa nyumba.
Tulia, tulia. Ndio huyu anashika, ndio huyu anashika.
Sawa.
Hello. Jambo landlord. Mi ndio ule kijana nyumba namba 10. Nilikuwa naomba msaada. Landlord, unajua sijalipa nyumba miezi 2. Ndio nasemaje, si uniongojee kidogo, imagine niko hosi. Best yangu alipata accident. Tuko hosi kabisa, jamaa aligongwa na gari hadi mguu ingine imewekwa juu hivi hadi ingine hata karibu ikatike. Hadi mguu ikatike kidogo. Nitalipa 2 weeks, 2 weeks nitakuwa nimelipa hiyo nyumba. Very good. Asante. Hiyo ameingia bwana.
Very important. Ndio hiyo deal imeingia.
Sasa piga na wako, piga na wako.
Acha nipigie mzae, si ndio?
Pigia wako ndo tukunywe kwanza.
Acha nitafute form, sawa? Leo tunalala mtaro, si lazima tulale kwa
Unajua hakuna haja tukunywe na kesho yako ufungiwe nyumba.
bana.
Alafu mpigie mwambie tuko maandamano.
Hello mzae. Uko poa? Niko poa kabisa. Nimepatwa na kashida. Mtoto wangu amefariki kidogo. Sasa na tumempeleka hosi tuone kama atashughulikiwa. Sasa nilikuwa naomba kama 50K hivi juu bill tumeambiwa tusipolipa leo itaongezeka na nini tunafaa tumshughulikie. Sasa nilikuwa naomba hata kama ni yenye tu utapata, hata kama ni 45K, isikuwe chini ya 45K to 50K. So nilikuwa naomba hizo tu. Tutaonana.
Mtoto karibu amwagike mguu.
Wasikia hata mama yao analia hapa. So sad manze mzee. Mtumie tu, mtumie tu saa hii.
Wacha na rasimu, wacha na rasimu kwanza, angalia mtoto.
Mtumie saa hii. Asante. Nakupenda baba. Mwah.
Very good.